Na moja kwa moja tukianza kwa taarifa yetu kuu ni kwamba licha ya upinzani mkali unaoendelea kuikumba serikali jumuishi maarufu kama broad-based government, Rais William Ruto ameendeleza juhudi zake za kuipigia debe serikali hiyo, akieleza juhudi zake za kuiunganisha taifa lote kwa ujumla. Akizungumza katika ibada ya kanisa la Kipentekosti Dagoretti Kaskazini jijini Nairobi, Rais amedokeza kuwa mtu mmoja, chama kimoja au hata eneo moja kamwe haliwezi kubadilisha Kenya, huku akiwakemea hadharani aliyowataja kuwa maadui wa taifa. Tazama. Huku upinzani mkali na hisia mseto zikizidi kusheheni anga dhidi ya serikali jumuishi aliyoibuni Rais William Ruto mapema mwaka uliopita,
Broad base ilianza Nairobi.
Rais ameendeleza juhudi zake za mchwa za kuipigia debe serikali hiyo, akidokeza kuwa yupo tayari kuunganisha taifa lote.
Niko tayari kuungana na viongozi wote na kuunganisha Wakenya wote ndio tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu kwa Kenya hii na tuweze kutekeleza ile mambo ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya.
Sisi ndio waanzilishi wa broad-based government.
I am the biggest beneficiary and the happiest person kwa mambo ya broad based.
Akizungumza katika ibada ya kanisa la Kipentekosti huko Dagoretti Kaskazini jijini Nairobi, Rais amedokeza kuwa mtu mmoja, chama kimoja au hata eneo moja kamwe haliwezi kubadilisha Kenya, huku akiwakemea hadharani aliyowataja kuwa maadui wa taifa.
One man cannot do it. One party cannot do it. One region cannot do it. But together, united, people from all communities, all regions, all political formations, every ethnic community, every religion, all of us united, we can achieve much together. Kuna maadui wa taifa letu wanatuombea maovu, wanatuombea mabaya. Kenya itateleza, oh, Kenya itaharibika, oh, Kenya itaanguka, oh, Kenya itakwama. I want to tell you, Kenya haitakwama, Kenya haitateleza, Kenya haitaanguka, Kenya itasimama imara na tutapiga hatua ya kwenda mbele kama taifa.
Rais hata hivyo alionekana kusoma nakala tofauti na baadhi ya Wakenya wanaoendelea kushinikiza uwajibikaji wa serikali, kwani kwa mtazamo wa rais, Kenya imepiga hatua kadhaa kimaendeleo chini ya uongozi wake.
Mahali inflation ilikuwa sio mahali iko sasa. Mahali dola ilikuwa sio mahali iko sasa. Mahali interest rate ilikuwa sio mahali iko sasa. Tunapiga hatua ya kwenda mbele. Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
Wito wa rais kwa taifa zima kuungana unaendelea kukumbwa na upinzani mkali, hasa kutoka kwa aliyekuwa naibu rais hapo awali Rigathi Gachagua, ambaye kila uchao sasa ameuchukua mkondo mpya wa kuikashifu serikali yake Rais Ruto. James Baraka, Runinga ya KU.